Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ninaendelea kukushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii, kulike na kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ya ushindi wa Donald Trump kwa tiketi ya Republican kurejea kwa mara nyingine katika ikulu ya White House nchini Marekani. Je, kunaweza kuwa na maana gani kwa bilionea mkubwa duniani na mmiliki wa mtandao wa X Elon Musk kutokana na msukumo wake, nguvu yake na kujitoa bila kujibakiza kuendelea ama kushirikiana naye katika kampeni zilizokuwa zinaendelea hadi kupelekea Donald Trump kupata ushindi na hivyo kuingia katika ikulu ya White House. Musk alionekana katika kampeni zake rais wa zamani wa Marekani Trump, ambaye pia alikuwa mgombea wa urais 2014 na hata usiku wa uchaguzi huko Florida katika makazi yake ya Mar-a-Lago wakati matokeo yalipokuwa yakitangazwa. Wananchi wa Marekani walimpa Real Donald Trump mamlaka ya wazi ya mabadiliko usiku huo, Bwana Musk aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X huku ushindi wa Trump ukianza kuonekana. Katika hotuba yake ya ushindi huko Palm Beach Convention Center, Trump alitumia dakika kadhaa hivi kumsifu Bwana Musk na kusimulia kufanikiwa kurushwa angani kwa roketi iliyotengenezwa na kampuni moja ya Bwana Musk, SpaceX. Musk aliunga mkono chama cha Republican mara tu baada ya jaribio la kumuua Trump huko Butler, Pennsylvania mwezi Julai mwaka huu. Shirika la upelelezi la Marekani FBI lilisema tukio la ufyatuaji risasi lililomjeruhi rais wa zamani wa nchi hiyo Donald Trump lilikuwa ni jaribio la mauaji na kwamba aliyefyatua risasi alipanga kumuua Trump. FBI wamesema kijana mwenye umri wa miaka 20 Thomas Matthew Crooks kutoka Bethel Park, Pennsylvania nchini Marekani ndiye aliyehusika kurusha risasi hizo ambazo pamoja na madhara mengine, risasi moja ilimjeruhi Trump kwenye eneo lake la juu la sikio ambapo na yeye pia alipigwa risasi na kuuawa papo hapo na mamlaka za kiusalama. Akiwa mmoja wa uungaji mkono muhimu wa rais mteule, bilionea huyo wa teknolojia alichangia zaidi ya US dola za Kimarekani milioni 119 sawa na paundi 92 milioni kufadhili kundi la kumuunga mkono Trump Super PAC lililomfanyia kampeni Donald Trump. Pia alitumia wiki za mwisho kabla ya siku ya uchaguzi kuendesha juhudi za kuhamasisha watu kujitokeza kupiga kura katika majimbo yaliyokuwa muhimu kwa wagombea urais ili kushinda uchaguzi, pamoja na zawadi ya kila siku ya US dola milioni 1 kwa wapiga kura katika majimbo hayo. Zawadi hiyo ikawa mada ya pingamizi la kisheria, ingawa hakimu baadaye aliamua kwamba wanaweza kuendelea. Katika kesi hiyo, jaji wa Philadelphia alimruhusu bilionea Elon Musk kuendelea kutoa zawadi ya dola milioni 1 kwa siku kwa wapiga kura wa majimbo waliojiandikisha kupiga kura hata kama kampeni zimeisha na kwamba wameingia katika upigaji wa kura wa Marekani. Lakini wakili wa wilaya ya Philadelphia alishtaki kuzuia zawadi hiyo akidai ilikiukwa sheria ya Pennsylvania. Elon Musk akizungumza kwenye mkutano wa rais wa zamani Donald Trump katika Madison Square Garden huko New York mnamo Oktoba 27 alizungumzia kuhusiana na kampeni hiyo ama uhamasishaji huo. Jaji wa Philadelphia Angelo Foglietta alikataa kutoa amri ya kuzuia zawadi ya US dola milioni 1 kufuatia kusikilizwa kwa kesi Jumatatu asubuhi juu ya kama zawadi za dola milioni 1 zinapaswa kuzuiwa. Philadelphia DA Larry Krasner Alimshtaki Musk na PAC yake ya Marekani wiki kadhaa hivi zilizopita akibishana kuhusu zawadi za dola milioni 1 zinazotolewa kila siku kwa mpiga kura aliyejiandikisha, aliyesajiliwa, ambaye alitia saini ombi kwenye tovuti ya PAC kukiuka kanuni za bahati nasibu za serikali na sheria za serikali za ulinzi wa watumiaji kwa madai kwamba hakuna uwazi kuhusu sheria za shindano, jinsi washindi huchaguliwa na jinsi PAC hutumia data ya wapiga kura. Kuwa maarufu kama mwanzilishi wa huduma ya PayPal na mkuu wa kampuni ya magari ya umeme Tesla na kampuni ya roketi za anga SpaceX. Anamiliki pia makampuni mengine ya kiteknolojia. Ana uraia wa Afrika Kusini, Kanada na Marekani. Baba yake Errol ni mzao wa Afrika Kusini aliyefanya kazi ya mhandisi. Mama yake anayeitwa Maye alikuwa mhamiaji katika Afrika Kusini kutoka Canada. Elon ana kaka na dada mdogo. Alimaliza A-level zake kwenye Pretoria Boys High School. Alianza kutumia kompyuta akiwa mtoto wa miaka 10. Alipokuwa na miaka 14 alitunga mchezo wa kompyuta aliyoweza kuuza kwa jarida moja hivi. Baada ya kumaliza shule ya sekondari, Elon Musk alihamia Canada kwa sababu alitaka kuepukana na huduma ya kijeshi katika jeshi la Afrika Kusini, wakati ule bado chini ya siasa ya apartheid, yaani ubaguzi wa rangi. Alianza masomo ya juu kwenye Queen's University, akaendelea pale Marekani kwenye chuo kikuu cha Pennsylvania alipopokea shahada ya awali katika uchumi na fizikia. Mwaka 1995 alipokelewa kwenye chuo kikuu cha Stanford, California kwa kozi ya uzamivu kwenye fani ya fizikia. Musk alianzisha makampuni mbalimbali akisema lengo lake ni hasa kuhakikisha uhai wa binadamu uweze kudumu katika miaka inayokuja. Kati ya makampuni yaliyokuwa maarufu hasa anayo kama yafuatavyo. Zip2. Baada ya siku chache katika Stanford, Musk aliamua kuachana na masomo na kuunda kampuni ya Zip2 iliyoorodhesha makampuni na maduka katika intaneti pamoja na nafasi yao kwenye ramani ya miji. PayPal. Zip2 iliuzwa kwa kampuni kubwa ya Compaq kwenye mwaka wa 1999 na Musk alipata milioni za dola 22 alizotumia kuunda biashara mpya iliyokuwa benki ya intaneti. Baada ya muda mfupi, benki hii iliendelea kuwa huduma ya PayPal inayowezesha wateja kufanya malipo kupitia intaneti kwa njia ya kielektroniki. Haraka sana PayPal iliendelea kuwa njia ya malipo inayotumiwa zaidi kwenye viwanja vya malipo dijitali kama eBay. Musk akukubaliana na viongozi wengine kuhusu maendeleo ya kampuni, akaondolewa katika nafasi ya mkurugenzi mkuu mwisho wa mwaka wa 2000, lakini aliendelea kushika asilimia 11 za hisa. Mwaka 2002 PayPal ilinunuliwa na eBay kwa dola bilioni 2.1, ili hali Musk alipokea sehemu yake ya dola milioni 165. Mradi mwingine wa Musk, Elon Musk aliyouanzisha ni SpaceX. Baada ya kuondolewa katika ukurugenzi wa eBay, Musk aliona maana ya kuboresha usafiri wa anga nje. Mwaka 2001 alitunga mpango wa kuanzisha kituo cha Mars Oasis kwenye sayari ya Mirihi. Akajaribu kununua roketi kubwa nchini Urusi. Alipoona bei zilikuwa juu mno, alianza kutafakari uwezekano wa kuunda roketi mwenyewe, akikadiria ya kwamba roketi zilizotengenezwa na taasisi za kiserikali kama NASA zilikuwa ghali mno. Tuangazie NASA ni nini? Miradi ya NASA ilianzishwa kutokana na mshtuko wa Sputnik, yaani baada ya Warusi kushtusha dunia kwa kupeleka vyombo vya angani vya kwanza katika mradi wao wa Sputnik, uliofuatiwa na mradi wa Vostok ambao tarehe 12 Aprili 1961 ulimfikisha Yuri Gagarin angani akiwa mtu wa kwanza kwenda angani. Mradi wa kwanza wa NASA ulikuwa mradi wa Mercury uliotakiwa kuonyesha ya kwamba wanaanga wanaweza kukaa angani kwa muda fulani. Alan B. Shepard Jr. alikuwa Marekani wa kwanza angani kwa muda wa dakika 15. John Glenn alikuwa Marekani wa kwanza kwa kuzunguka dunia tarehe 20 Februari 1962 kwa chombo cha angani Friendship 7. Mradi huo ulifuatiwa na mradi wa Gemini kuanzia mwaka 1965 ulioonyesha ya kwamba watu wanaweza kukaa angani kwa muda wa siku kadhaa hata kutekeleza shughuli fulani. Gemini aliandaa mradi wa Apollo uliopeleka watu wa kwanza mwezini. Chombo cha angani Apollo 11 kilifikisha wanaanga Neil Armstrong na Buzz Aldrin kwenye uso wa mwezi tarehe 20 Julai mwaka 1969 na kuwarudisha duniani tena. Tangu mwanzo ule kuna miradi mingi iliyofuatia. Baada ya kupokea mapato kutokana na hisa za PayPal, Musk aliwekeza pesa yake katika kampuni mpya ya Space Exploration Technologies, teknolojia za utafiti wa anga nje, kifupi SpaceX. Kampuni hii ililenga kutengeneza roketi zinazoweza kupeleka mizigo kama satellite na baadaye pia watu kwenye anga nje. Musk aliamua kuunda roketi inayoweza kutumiwa mara kadhaa badala ya roketi zilizofaa kwa safari moja pekee jinsi ilivyokuwa kawaida. SpaceX ilifaulu mwaka 2008 mara ya kwanza kufikia anga nje kwa roketi ya Falcon 1 ikiendelea kubeba satellite katika obiti ya nje. Gharama ni takribani theluthi moja tu ya roketi za kawaida kwa sababu sehemu kubwa ya roketi inaweza kurudi duniani na kutumiwa tena. Roketi nyingine ni Falcon 9, yani Falcon 9 na Heavy Falcon. Kuna pia chombo cha angani cha SpaceX Dragon inayopeleka mizigo kutoka duniani kwenda kituo cha anga cha kimataifa. Mwaka 2019 aina mpya ya Dragon ilisafirisha pia wanaanga kwenda kituo cha anga cha kimataifa. Mradi mwingine ni Tesla. Mwaka 2004 Musk aliamua kuwekeza dola milioni 6.5 katika kampuni changa ya Tesla Motors iliyolenga kutengeneza magari ya umeme, akawa mwenyekiti wa bodi ya Tesla. Katika miaka iliyofuata, Musk aliendelea kuwekeza tena na tena jumla ya dola milioni juu ya 20 katika Tesla. Tangu 2008 amekuwa mkurugenzi mkuu. Tesla imeanza kutengeneza na kuuza magari ya umeme yanayopatikana kwa kiasi cha dola 35,000. Mradi wa Solar City ni mradi mwingine wa Elon Musk. Mwaka 2004 Musk alihamasisha binamu zake Lyndon Rive na Peter Rive kuanzisha Solar City ambayo ni kampuni ya teknolojia ya umeme jua. Inatengeneza paneli za umeme jua pamoja na vifaa vya kudhibiti chaji na kuziweka kwenye majengo ya watu na makampuni. Solar City imenunuliwa na Tesla. Hebu tuangazie maisha binafsi ya Elon Musk. Musk alioa mara mbili, lakini ndoa zake ziliishia na taraka. Ana wana ama watoto watano kutoka ndoa yake ya kwanza waliozaliwa mwaka 2004 na mwaka 2006. Turejee katika engo yetu ya makala yetu ya leo na dhima kuu ya kuandika ama kutoa makala hii baada ya utangulizi ni kwamba Musk anatarajia kunufaika na nini kutoka ikulu ya White House baada ya mshirika wake wa karibu aliyempigania kufa na kupona kuibuka kidedea dhidi ya mpinzani wake Kamala Harris wa Democratic. Baada ya kuwekeza jina lake, pesa na jukwaa nyuma ya Trump, Bwana Musk ana mengi ya kupata kutokana na kuchaguliwa tena kwa Trump. Rais mteule amesema kuwa katika muhula wa pili angemwalika Bwana Musk katika utawala wake ili kuondoa ubadhirifu wa serikali.
Bwana Musk ametaja juhudi zinazowezekana kuwa idara ya ufanisi wa serikali au DOGE, jina la meme na cryptocurrency ambayo ameitangaza. Hebu tuangazie Doge ni nini? Dogecoin ni nini? Chanzo huria cha fedha cha siri kati ya rika kwa rika iliyoundwa kutuma na kupokea kidijitali. Kwa lugha nyingine ni sarafu ya kielektroniki ama sarafu ya kimtandao. Mfanyabiashara huyo pia anaweza kufaidika na urais wa Trump kupitia umiliki wake wa SpaceX ambayo tayari inatawala biashara ya kutuma satellite za serikali angani. Akiwa na mshirika wa karibu katika ikulu ya White House, Bwana Musk anaweza kutafuta kunufaisha zaidi uhusiano huo wa serikali. Bwana Musk amewakosoa wapinzani ikiwa ni pamoja na Boeing kwa muundo wa kandarasi za serikali yao ambayo anasema inakatisha tamaa kumaliza miradi kwa bajeti na kwa wakati. SpaceX pia imehamia katika kujenga satellite za kijasusi kama vile Pentagon na mashirika ya kijasusi ya Marekani yanayoonekana kuwa tayari kuwekeza mabilioni ya dola ndani yake. Tesla wakati huo huo anaweza kuvuna faida kutoka kwa utawala ambao Trump alisema utafafanuliwa na mzigo wa chini wa udhibiti. Bei ya hisa ya Tesla ilipanda kwa zaidi ya asilimia 12 Jumatano kufuatia habari za ushindi wa Trump. Mwezi uliopita, wakala wa Marekani anayesimamia udhibiti wa usalama barabarani alifichua kuwa ilikuwa inachunguza mifumo ya programu ya Tesla ya kujiendesha. Bwana Musk pia amekashifiwa kwa madai ya kutaka kuwazuia wafanyakazi wa Tesla kutoka kwa chama. Wafanyakazi wa United Auto Workers walifungua mashtaka yasiyo ya haki ya kufanya kazi dhidi ya Trump na Musk baada ya wawili hao kuzungumza juu ya Musk anayedaiwa kuwafuta kazi wafanyakazi wanaogoma wakati wa mazungumzo juu ya X. Trump pia ameahidi kupunguza ushuru kwa mashirika na matajiri, hivyo ni ahadi nyingine ambayo Bwana Musk huenda akanufaika nayo. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kumbuka uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Maana maua yako mengi sana na kumwagia maua kibao kwa ajili ya kulike na kushare taarifa hii kwa ndugu jamaa na marafiki na katika mitandao ama magrupu mengine ya kijamii. Kongole zako nyingi kwa kudondosha ama kuacha maoni yako katika ukurasa huu ili tushiriki sote katika habari hii kuhusiana na nini Musk, Elon Musk, bilionea mkubwa duniani, atanufaika nacho baada ya Rais Donald Trump kuingia ikulu ya White House Marekani. Hayo na mengine mengi utaendelea kuyapata kuhusiana na kinachojiri baada ya uchaguzi mkuu nchini Marekani. Sina la ziada. Asante na kwaheri.